Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 85 87.5 Lindi, nadhani mnatupata vizuri, lakini mtazamaji wa Sibuka TV, karibu tuendelee na somo letu ambalo nilimaliza nikaishia mahala ambapo nilikuahidi. Na kipindi hewani ni Jamii na Maadili, lakini somo lenyewe ni malezi juu ya watoto, oh, juu ya vijana, I'm sorry, juu ya vijana, malezi ya vijana. Lakini tulikuwa kwenye kijana na mpango wa ndoa, tumeshafika mbali. Vijana wangu nimeshawasogeza, nataka niwakabidhi mji mwe watu wazima, lakini niliona msiingie bila mafundisho, bila maelekezo. Kwa hiyo nilipofikia, nadhani tuliokuwa pamoja mnakumbuka. Na kabla sijaendelea nikuombee, alafu twende. Baba Mtakatifu, Mungu wetu uliye hai, nakushukuru kwa ajili ya heshima hii umenipa mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji wa Lindi FM. Oh, tuko mbele zako ili utufundishe tupate faida. Tunahitaji kuyajua haya mambo ambayo yako sirini mwako mwenyewe, lakini kwa kuwa umenichagua, wala sio mimi niliyekuchagua, umenipaka mafuta kwa kazi hii, ninaomba unitumie kama chombo chako kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji tuweze kupata faida. Najua vijana wanahitaji kupata maelekezo badala ya kulaumiwa, na mimi najua katika somo hili wengi wanakwenda kupata faida. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Nimewapeleka vijana mpaka kwenye kuingia kwenye mchakato wa kutafuta mwenzi au mwenzi wake. Mvulana atafuta mwenzi wake, msichana apate mwenzi wake. Nisishe kusema mwenzi wake tu, original, original kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ninasema original kwa sababu nilizikataa njia zingine zozote zile. Kwa mfano Facebook, watu wamekutana kwenye basi wanasafiri, au kwenye ndege wanasafiri pamoja. Hasa basi ndio ina mtego kwenye mabasi haya. Unapanda basi unakuta umekatiwa siti moja na binti fulani ambaye unaona kama ni mpango wa Mungu, mnasalimiana pale, baadaye mnapeana namba, baadaye mnaendelea kuwasiliana. Mnafika sehemu fulani, basi linasimama, chakula unataka umlipie, unatengeneza mazingira. Sasa kinachotoka humu, mnawasiliana, mnaanza mahusiano. Hili neno mahusiano nimelikataa tangu mwanzo kwamba mahusiano ya msichana na mvulana wanaelekea kwenye uasherati tu, hakuna kitu kingine, kwa sababu mvulana huyu atakuja ingie kwenye gharama, na akiingia kwenye gharama atataka alipwe, na kulipwa kwenyewe sio alipwe fedha, anataka alipwe na huyu binti kwa namna zao watakazopatana. Sasa hiyo ni kitu kingine, ni uasherati, sio uchumba, sio uchumba. Na huko tunakokwenda nitakuonyesha kwamba mchumba ni mtu wa thamani sana. Hilo neno cheo mchumba, tofauti nayo mahusiano. Watu wanakutana, anasema nina mahusiano na kijana fulani yuko TRA Tabora, na Christmas hii na sikukuu hii na kwenda Tabora kwa mchumba wangu, tuna mahusiano mazuri. Huu ni mwaka wa nne. Mwaka wa nne wanazini tu, wanazini tu hawa, huwezi kuwaita wachumba hawa, ni awala yake, ni bibi yake, ni demu lake. Sasa mimi mchungaji unataja mademu hapa, inaweza kuwa sio vizuri, lakini niko Tanzania hii nayasikia hayo. Mtu anaitwa demu, lakini anaitwa demu ni mwanasheria, ana masters ya sheria, anaitwa demu na bodaboda. Sio kwamba bodaboda sio mtu, lakini sasa hebu angalia hiyo dharau. Unaona, binti umejidharau kiasi kile. Na mimi nilianza na hayo mwanzo mwanzo kule kwamba binti ajilinde, kijana ajilinde, mlinde ujana wanangu, linda ujana wako, ufikie mahali pa kuondoka hapo kwa wazazi kwa heshima. Kubebwa haina heshima yoyote. Unabebwaje? Unabebwaje? Mwanajeshi, polisi, uhamiaji, kuna maofisa huko, lakini binti unakuja kubebwa na mtu wa kawaida na meza sokoni, meza ya nyanya. Mapenzi hayana macho. Wazungu wanasema love is blind, inaweza ikatokea hiyo, lakini je, ndio utaratibu wa Mungu huo? Sasa mimi nawakinga na hayo kwamba vijana, kama mnakumbuka, nisema unapokuwa Mungu amekujalia umepata ujana, wewe ni kijana, lazima ulinde ujana, na ndio maana hii miaka niliyotaja Kwa mabinti miaka 20 mpaka 30 ndio uolewe, hapo ndio unaweza ukaolewa. Nikakataa 19 na kurudi nyuma huku unakuwa bado ni mtoto mtoto hivi. Mimi nataka ukabidhiwe mji, ukae ujue mume ni nani, mama mkwe aheshimiwe vipi, mashemeji na wahendo vipi. We mtoto mtoto mtapigana tu. Ni vizuri hicho kipindi hiki ukavumilia ukatunza huo ubinti. Yani tunakupima kwamba huyu amevumilia, huyu amelinda ujana wake, huyu amelinda ubinti wake. Alafu mwahurumie wazazi wanangu, mwahurumie wazazi ambao na mimi nikiwemo. Huku mitaani tunakoishi tunachangiana, naona tunachangiana huku. Mimi naona hata kama wangeoa, hata kama wangefuruliza kuolewa kwenye mtaa wangu mabinti wawili watatu, bado tunachanga, tukati tamaa. Tena wanapenda mimi kuniweka kwenye kamati, na mimi nakubali, najua iko siku mjukuu wangu fulani na mimi ataolewa, na mimi nitapata kamati. Sasa unakuta mtu anabebwa, haiwezekani. Maana mtu akibebwa hakuna kamati, ndio imetoka hiyo. Sasa kwa hiyo mvumilie, mfikie heshima hizi ambazo mimi nawajengea. Nikasema mtu halisi original anatoka kwa Bwana. Nimekupa Mithali 19 mstari wa 14. Mali, nyumba, fedha, hivi ni vitu mtu anarithishwa na babaye, lakini mke mwenye busara, mume mwenye busara mtu anapewa na Bwana. Na ndio nikasema lazima kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, kwa sababu kama ni kwa Bwana huwezi kumwenda hivi hivi. Na ili akusikie, nitangulia kusema vijana ambao wanataka kuishi maisha mazuri juu ya uso wa hii dunia na kujibiwa na Mungu kwenye maombi yao, lazima waamue na wachague kuishi maisha ya kumcha Mungu. Ndio hapo nikakupa Yohana 9:31, anasema Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Sasa utaomba lugha gani kama wewe ni mzinzi, wewe ni mlevi, wewe ni mtu una hata mara ya mwisho kwenda kanisani ukumbuki, hapana, hapana, hapana. Kumbuka maombi ni mawasiliano kati ya mtakatifu na Mungu, sio kati ya mtu na Mungu. Sio mtu yoyote anaruhusiwa kuomba asikike. Kama wasikii wenye dhambi, basi mtakatifu anamsikia. Hiyo ni Mithali 15:29. Sikio lake linawaelekea wenye haki wake. Naona. Na hao ndio watakuja kupata haya majibu nataka niyalete sasa hivi. Mtu anauliza sasa, babu umesema tuombe, tutapokeaje majibu? Na mimi nasema usubiri majibu yapokee, na utamjua huyo anayetakiwa kuolewa na wewe au kukuoa wewe. Mungu atakujulisha kwa namna mbili zifuatazo. Nimesema la kwanza ndio naingia sasa, maono. Mungu anaweza akakuonyesha kabisa kama vile unavyoona TV kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani umelala usingizi, yani inakuja TV iko clear, haina chenga, kama vile DSTV kabisa au kama vile Azam. Sura inakuja binti, alafu Mungu anazoom, anakuletea karibu, alafu anagandisha pale umkariri, anakuonyesha. Mungu wa ajabu sana. Lakini inategemea wewe na Mungu mkoje. Sababu kama una mahusiano mazuri na Mungu atakupaje kitu cha gharama kama hicho? Ndio maana nikasema mabinti, vijana, enough is enough. Dunia ilivyokutumia na shetani alivyokutumia akakutesa, inatosha. Sasa mgeukie Mungu, uwe na mahusiano na Mungu, kwa sababu Mungu ana vitu vyako vyote. Ana elimu yako, ana kazi yako nzuri, ana mume wako au mke wako, kila kitu anacho Mungu. Ndio maana tunamuuliza yeye. Nimesema maombi. Alafu kwa imani, nimeshamaliza kipengele cha imani. Sasa unakuja kwenye maono, anafunua twap, huyu hapo. Mpaka unamkalili. Siku ukikutana naye unasema, huyu ndio Mungu alinionyesha siku ile. Sasa nimesema inategemea ukoje na Mungu. Hao walioonyeshwa waziwazi na Mungu, sio kwamba walikuwa malaika. Nitakupa majina hapa. Sio kwamba walikuwa malaika, kwa wanadamu kama sisi. Lakini kwa ule ukaribu na uaminifu mbele za Mungu, na Mungu anawataja kabisa. Hakuna mtu mwaminifu kama huyu kwenye nyumba yangu yote. Twende kwanza, twende na Musa. Hesabu 23. Sikia mambo haya. Haya mambo ya Mungu wewe acha tu. Yaache yalivyo. Mungu ni Mungu wa mahesabu. Alafu anawapenda wale wampendao. Au maandiko nadhani na yenyewe nitakupa ukitaka. 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Nasema utamtambuaje? Najibu, naanza kujibu hivyo.
Utamtambua kwa maono waziwazi, picha waziwazi, Mungu atakuonyesha. Kwenye mabano inategemea ukoje na huyo Mungu. Si ukanikaba mzee usema atanionyesha waziwazi. Sasa we mwenyewe unajipimaje kwenye ulimwengu wa roho? Wewe na Mungu mahusiano yakoje? Kwa hiyo huyu tunayemsoma hapa hakuwa malaika, ni mwanadamu kama mimi, kama wewe. Hesabu sura 12 mstari wa 6, unisikilize kwa makini mpaka wa 8. Hesabu sura 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Mpaka utakubaliana na mimi kwamba Mungu anaweza kakuonyesha. Kwa hiyo wewe rekebisha tu mwenendo wako. Anasema kisha akawaambia, yani Haruni na Miriam. Mungu akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Naona hiyo, huyo ni Musa, na Mungu anamwapia, anamwambia Miriam na Haruni ndugu zao kwamba ninyi kama kuna nabii nitaweza kuongea naye hata kwa ndoto kwa nini, lakini sio Musa. Musa ni mdomo kwa mdomo. Namwambia Musa, ulikuwa unahitaji kuoa binti yako, mke wako anaitwa Joyce Mali Ngumu, yuko Bukoba, ndio baba Kanyigo, ndio. Yani Mungu anakupa anwani mpaka unakwenda kumkuta. Naona yani hapa ingekuwa watu tu mnaniona mngesema hata amina, kwa sababu nawaletea vitu vya ndani kabisa. Alafu hiyo ni uso kwa uso, alafu matendo. Lakini una zamu ya kwenda kubadili mwenendo na maisha. Na mimi utanipigia simu nikuelekeze ufanyeje mahusiano yarudi kati yako wewe na Mungu. Sababu ndio maana unakosa mengi na utaendelea kubahatisha tu. Kumbuka nimesema wanaochukua mke au mume kwa Mungu wamepatia. Ukichukua vinginevyo kwa njia zingine unabahatisha. Utasema mzee, wewe sema tu bwana, nani aombe saizi? Mimi nishapata. Ukachukua namba yangu sinatoa, pia unipigie unipe matokeo. Sema tu mchungaji, naomba niombee rehema, maana ulivyosema siku ile nikaona mzee, nikaona kama unapoteza muda, kumbe mzee ulikuwa unasema kweli. Mimi mzee nilimpata kwenye Facebook. Mzee, kilichonipata ni siri yangu, lakini mpaka sasa mchungaji hatuko naye. Na ndio sasa nimeamua nirudi kwako mchungaji, nielekeze nifanyeje. We njoo, mimi sijafunga mlango. Matendo sura ya 10 mstari wa 1 mpaka wa 4. Sikiliza watu ambao Mungu anawatokea moja kwa moja na sio malaika, ni wanadamu. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi, yani mkuu wa kikosi cha jeshi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, sikia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye aliwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 za mchana, akaogopa akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho milele au mbele za Mungu. Sasa mimi siongelea habari ya sadaka, nasema mambo yake akamtokea wazi wazi huyu malaika mchana akiwa kwenye kusali. Na wewe Mungu anashindwa nini kukutokea mwanangu, binti au kijana, mchana unaomba au hata kama ni usiku unaomba, akakunongoneza akakwambia au akakuonyesha. Sasa maisha ya watu ndio yamebadilika. Watu wameharibu mitandao yao na Mungu. Watu wanataka kuishi wanavyotaka. Unasikiliza? Yaani ukishaongeza kukaza tunati kidogo kwenye maadili, kwenye sheria, tayari anasema hapa, mbona wengi wanahama makanisa kabisa, anahama anasema sheria zimezidi hapa. Lakini sheria zimezidi hapa, mchungaji anataka kutengenezea mtandao na Mungu, ukaribu na Mungu. Dunia haina shukurani, shetani hana shukurani, mshahara wa dhambi ni mauti. Utakuja ujiingize kwenye kuoa, unachukua mtu sio mwenyewe. Sasa na Mungu mwenyewe Daudi kupitia kitabu cha Zaburi anasema Mungu Sikia Zaburi 25 mstari wa 14. Siri za Bwana. Kumbuka huyu mume wako au mke wako ambaye hajajulikana na mtu yoyote, wala wewe hujui, wala wazazi wako, ni siri kubwa. Anasema hivi, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kwa hiyo kijana, ni jambo la kujituni tu, ukaacha dunia ukamrudia Bwana, ukatafuta ukaribu na Mungu ili upate haya ninayoyasema. Kinyume cha hapo utabaki unasubiri. Kinyume cha hapo utakazana kuomba usikilizwi. Kinyume cha hapo utachukua mtu sio mwenyewe, unasubiri majuto. Ukija kuchukua mke ambaye sio mwenyewe, wewe mwanaume utajuta sana. Mwanamke ukija ukachukua mwanamume sio mwenyewe utajuta sana. Unaweza ukakosea nguo, ukarudi dukani ukaambia hii size naona kama imepita kidogo, nijaribie medium. Ukapewa medium ikakufiti, lakini sio mke sio mume. Sio mke sio mume. Maana ukishafunga tu na sisi ukavalishwa pete, na mimi mchungaji nikakuwekea mkono nikabariki pale, nikaweka tamko mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa hiyo yale utakayoyakuta huko ndio ndoa yenyewe. Sasa kwa nini uingie kwenye mitego wakati una nafasi nzuri na umefundishwa na mwalimu wa ndoa na vijana? Huwezi kuniamini, utamwamini nani sasa? Na mimi nakueleza vitu ambavyo vina uhakika, na mimi mwenyewe kama unavyoniona ni mzee, si kwamba natafuta mchumba hapa. Nimeoa na wajukuu, nimeshafika mbali, na haya ninayokuambia au nimeyaona kwa macho au nayajua kwa maandiko au kwa uzee wangu. Kwa hiyo niamini ninachokuambia mwanangu, singependa upotee ukachukua kienyeji. Hayo yanayowapata wenzako wanandoa unaosikia fulani fulani hawaelewani, wako hivi, mwingine ameshafukuza mara mbili, amerudi amefukuza, huyu ni mke wa nne. Sasa yasikupate wewe, uishie kuyasikia sikia, lakini wewe kwa kuwa umefundishwa uko salama. Sasa namna nyingine ambayo utapata majibu yako kwa njia ya ndoto. Ndoto, unajua watu wengi wanadhani kwamba ndoto zote za kishetani. Na mimi nataka nikwambie ndoto za kishetani zipo, lakini ndoto za Mungu pia zipo. Mungu kabisa anaongea na wewe kwenye ndoto. Umelala usingizi, unaota kitu ambacho ni halisi. Unamaliza ndoto tu unaamka unakuta uko chumbani kwako uko peke yako, lakini ile picha haiondoki. Haiondoki kabisa. Ndoto ya Mungu inaitwa ndoto ya Mungu. Mwanzo 31 na kuthibitishia kwamba zipo ndoto za Mungu. Pia ndoto za mashetani zipo, na shetani ametegea hapo hapo tu kwenye ndoto, kama usipotulia akapitisha mtu wake pale na ukasema tayari. Na ndio maana nimesema ukipata jibu kwa njia yoyote, kama ni maono, kama ni ndoto, ni vizuri ukamshirikisha mchungaji. Nitakupa andiko lake baadaye kidogo. Sasa Mwanzo 31, twende mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema namna hii. Sikiliza kwa makini. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto. Sikia. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Jamani, nasoma sio kwamba nazungumza eti kwa sababu mimi ni Jacobo na mimi najitaja. Imeandikwa, narudia mstari wa 12 mpaka 11 mpaka wa 12. Anasema hivi, Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote. Sasa usitazame mabeberu, anakuonyesha mke wako, anakuonyesha mme wako. Sasa anapomwambia Yakobo ainue macho aone, Yakobo aliona kweli mabeberu kama anavyosema hapa. Sasa kama maisha yako ni mazuri na Mungu, kwenye ndoto anaweza akakujia kwa staili hiyo. 46 mstari wa pili na mpaka wa 4. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka na Yusufu Endelea, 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 endelea. Mimi nataka nikwambia hapa, Mungu mwenyewe anaongea na wewe live. Huyu Yakobo, mahusiano ya Yakobo na Mungu Israeli yalikuwa mazuri. Sasa anamtokea live kabisa, ambaye anamuita kwa jina na huyu anaitika, yani kama vile ninavyoweza kukuita hapa jina lako ukaitika. Kwa hiyo inategemea wewe na Mungu mkoje. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Bado nathibitisha ndoto za Mungu. Wafalme wa Kwanza, nikusomee ile sura ya 3. Biblia inasema hivi. Mambo ni matamu kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nimeshaoa, lakini nafurahi sana, naona kama vile naambiwa mimi, yani nilivyompata mke wangu mpaka leo miaka 40 na ngapi ya ndoa. Yani naona kama Mungu alikuwa amejua mapema akanipa msaidizi wa kufanana naye. Na mimi natamani, Paulo akasema natamani watu wote wangekuwa kama mimi. Na mimi nasema natamani ndoa zote zingekuwa kama ya kwangu, mpaka Mungu akanipa heshima ya kuwa mwalimu wa ndoa. Mungu ameniheshimu. Na ndio maana nasema uniamini ninachokwambia ni real, ni hakika. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema namna hii. Na huko Gibeon Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Unielewe hapo. Akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Mungu na Sulemani wanaongea kama mimi ninavyoongea na wewe hivi. Unaona haya, Ayubu 33. Sikiliza mambo hayo. Ayubu 33, nikusomee mstari wa 14 mpaka wa 15. Nataka uamini kwamba zipo ndoto za Mungu pia, sio zote za mashetani. Sasa inategemea wewe ukoje na Mungu. Anasema hivi, 33 Ayubu mstari wa 14 mpaka wa 15. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Na katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajapo watu, katika usingizi kitandani. Mungu anaongea na wewe hata ukiwa kitandani. Naona? Sasa hayo nitaka nikwambie kwamba njia nyingine ni ndoto, njia nyingine ni maono. Sasa kama una za kwako, mimi naomba usiziamini sana hizo, uziamini hizi. Kinachokugharimu wewe ni kule maisha uliochagua kuishi. Maisha uliochagua kuishi yanakutoa katika mtandao wa Mungu. Sasa hata ninaposema kuomba, unaona kama nakutwika gunia la kokoto au la misumari. Ni kama iwezekani mchungaji. Sasa hiyo mbona hiyo ni process ndefu mchungaji. Ya tuingie kwenye kuomba tena saa hizi mzee, wakati nawaona mabinti hawa. Mimi nakwambia unawaona mabinti hawa, utafuata jinsi alivyo umbile lake, jinsi alivyo hivi, labda kabila lake. Utaingia kwenye mitego kwa sababu mambo ya Mungu yalivyo hayaendi hivyo. Mambo ya Mungu hayaendi kwa kuona. Ndio maana tunaishi kwa imani. Na amesema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Hiyo ni Ibrania 10:38. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisita sita katika njia zake sina furaha naye. Kwa hiyo tunapoishi kwa imani tuna uhakika kitu tunachokipata ni chenyewe. Alafu kwa Mungu wetu hakuna kuwahi wala hakuna kuchelewa. Sasa ni wapi ambapo unapoteza tumaini mpaka unaingia kwenye mitego ya Ibilisi kwa ajili ya kupata mke au mume wakati njia ziko wazi? Na mimi nitatoa namba zangu za simu mwishoni. Kama ukuelewa au nimeongea kwa mkato, wewe nipigie tufafanue tena na tena na tena. Ikiwezekana mimi na wewe tuingie kwenye maombi, upate wife original, upate Mr original. Maana unaga wasichana wanasemaga kwa mbwembwe, anasema huyu ndio Mr wangu. Jamani, naomba mnisikilize huku. Huyu ndio Mr wangu. Anajivunia. Naonaje nikapumzike kidogo alafu nirudi tumalizie sehemu ya pili inayobaki. Wacha nipumzike kidogo, usiende mbali.
Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, na kualika tena tumalize sehemu ya pili. Somo hewani ni mpango wa kijana au kijana na mpango wa kuoa. Kijana, baada ya kukupitisha kwenye msururu na mtiririko wa masomo na maelekezo, sasa nataka nifikie mahali pa kukukabidhi mji. Nitakapofika mwisho wa somo hili, basi ujue nimefika mwisho. Unapotoka hapo kukutana na mimi hewani hivi, naelekea kuoa, na nitaomba mapema kabisa muwe mnanipa kadi, mimi nitafika. Unasema mchungaji, haya ni matokeo ya kazi yako. Sio kadi tu, hata unishirikishe mchango, mimi nitakuchangia mwanangu, nitakuchangia kwa sababu umenisikiliza, umesikiliza maneno ya Mungu yaliyokuja kwako kupitia kinywa changu, na kwa utii wako huo, na mimi nakupa heshima ya kukuchangia na kufika. Na wengine ananipa heshima kabisa niifunge mwenyewe hiyo ndoa. Ni takatifu. Naona bwana. Sasa basi nimemaliza namna ya kumpata, namna ya kumtambua. Utamtambua kwa mambo hayo: maono, ndoto. Ili itimie hiyo ahadi ya Mungu kwako, maono na ndoto, uishi maisha ya kumcha Mungu kama hao nilivyokusomea, wanamcha Mungu. Mungu ametokea kwao, na Mungu akiona uelewi, kama tulivyosoma Ayubu, anakuja kwako mara ya kwanza, unapuuza, unasema mimi nafikiri ni maruweruwe tu, unalala tena. Mara ya pili anatokea mtu hajali. Mungu bado, Mungu hajakata tamaa wala hawezi kuacha, kwa sababu hilo ndio jibu lake kwa ombi lako la kutaka mke au mume. Sasa basi majibu, mambo ya kuyafahamu la tatu sasa. Kwanza nikasema kama mnakumbuka, acha nisikukoseshe. La kwanza nimesema uwe na shughuli halali ya kujipatia kipato katika maandalizi yako. Lakini jambo la pili nikasema ujue kabisa mtu halisi, original yako inatoka kwa Mungu, lakini kwa hiyo lazima umshirikishe Mungu 100 kwa 100 katika jambo hili. Wazungu wanasema short of that, au kinyume cha hapo utakuwa unabahatisha. Sasa usiniambie mchungaji, mimi sijui kuomba, sasa itakuwaje? Ni wakati wako wa kumrudia Bwana kuomba, utajua. Na wachungaji tupo, tutawasaidia kuwafundisha na kuwaombea. Lakini tunaingia namna ya tatu, jambo la tatu la muhimu la kulijua. Ukishapata majibu, japokuwa nilikuwa nimeshajibu hapo katikati, mtu wa kwanza kujulisha ni mchungaji wako kabisa kabisa. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6, Biblia inasema kila mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Sasa hili ni jambo jema kuliko yote kabisa. Mshirikishe mchungaji, mwambie kabisa, baba, samahani, kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba nataka kuoa au kwamba ni binti kwamba nataka kuolewa, niliingia kwenye maombi baba. Sasa kama ulivyotufundisha baba mchungaji, nimeomba, kwa kweli nimeomba. Sasa Bwana amenipa majibu baba. Sasa mchungaji hatakosa maswali ya kukuuliza, majibu yamekuja kwa staili gani? Wewe umesikia nini? Sasa kama umesikia sauti ya shetani, mchungaji atakwambia, akwambia hiyo mwanangu, uliposikia hivyo alafu ikawaje? Ah, hiyo sio Mungu. Hiyo endelea kuomba na mimi nakusaidia, tunaendelea kuomba. Huyo sio kabisa mwanangu. Lakini baba, mbona ameonyesha kabisa kama ni yeye, alafu mimi nimempenda baba huyo. Usiponiruhusu niolewe naye, si mimi nitamwacha, nitaacha hata wokovu. Sasa unapotishana kwa vishindo vya namna hiyo na nikakwambia acha au mchukue, mimi siendi kuoa. Wewe ndio unaenda kuoa na kukataza kwa faida yako mwenyewe. Utakwenda uyaone huko. Mtoto akililia wembe mpe, sio hiyo. Mimi sikubali kukupa wembe ukukate mwanangu, na kupenda. Sasa unapozidi kukataa, ndio nakupa namba yangu ya simu. Usiache kunipa mrejesho. Na mzarau mwiba mguu wote tende, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, sijui mguu sijui guu hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ilivyo muhimu sana ukazingatia ushauri. Unajua mengi, najua labda umesoma kuliko hata mimi, kuliko mzazi wako, lakini weka chumba cha ushauri ndani ya moyo wako. Ukibishana na ushauri na unaona tija ipo, lakini unasema sasa hii mchakato wote kwenda hivi, sasa kweli itakuwaje sasa? Unataka kuchukua njia za mkato.
Matokeo sio mazuri hata kidogo. Ndio maana nimesema majibu umpe baba hapa kwanza, atayathibitisha kwamba ndio yenyewe mwanangu, kama sio yenyewe atakwambia, halafu atapata muda huyo uliyemtaja atawaita wahoji nyote wawili, maana na huyo alikuwa anaomba, kama lilikuwa ni jambo la Mungu, na huyo anaweza akasema na mimi nimeonyeshwa hivi, na huyo akasema nimeonyeshwa hivi. Ah, kumbe wanangu, hili jambo ni la Mungu. Baba huyu mchungaji ataongea na ninyi kabisa, na akishawaongea na ninyi na akathibitisha ni huyu mume ni huyu, binti yangu mume ni huyu, mwanangu mvulana wangu mke wako ni kweli ni huyu, Bwana amejibu. Kwanza kama watumishi wa Mungu tuna tabia ya kusimama pamoja hapo tukashukuru Mungu amejibu maombi yetu, na hivi mahali pengine tunakwenda mbali zaidi kumpa hata dhabihu za kumshukuru, maana ametujibu. Ehe, Mungu anaona vizuri zaidi tunaposhukuru hata kwa hiyo hatua tuliyofikia tunamshukuru. Tunaweza tukajiunga, ukajiunga na baba huyo mtumishi na ninyi mkamshukuru Mungu, amethibitisha ni ninyi na ameongea na ninyi kabisa, amekuta ni ninyi wenyewe kabisa. Sasa anatoa kibali, mwende muwajulishe wazazi wenu. Kujulisha tu, baba, kama unavyoniona mimi nimeokoka, lakini nimekuwa kwenye maombi, naomba Mungu anipe mke. Bwana amenionyesha ni huyu, ni huyu, na mchungaji nimemwambia amethibitisha ni huyu. Binti naye hivyo hivyo, mweleze mama, mweleze baba, waeleze. Sasa kama una wasiwasi mtu uliyeonyeshwa hata kubalika pale nyumbani, sasa unaweza ukamtumia mchungaji maana inawezekana umeonyeshwa Mmasai au umeonyeshwa Muhaya na ulishaapishwa. Sema kama unatafuta mume, mwanangu, anaambiwa binti, hakikisha unapata Msukuma, hakikisha unapata Mnyakyusa mwenzako. Kama utapata Mchaga, mi naomba usinieleze kitu chochote. Sasa unapomweleza baba, Mungu amejibu, ana swali la kwanza, ehe, kabila unamtajia kabila, sema mimi nishakwambia. Sasa ninyi mnawajua wazazi wetu, mnawajua, kila mtu anajua baba yake, mama yake, ukali wao. Ukijua kwamba hautapokelewa majibu ya haya atapokelewa, baba unamjua, mwambie mchungaji. Sisi tuko tayari. Mimi sijui wenzangu huko wachungaji mnaonitazama, mimi huwa najitolea mwenyewe kwenda na huyu binti au kwenda na huyu kijana kwa baba, kwa mama. Kwanza sisi tunaheshimiwa. Wewe utakuja kuona mimi nikifika pale wanasimama wote. Karibu baba mchungaji. Tena sisi hatuitwi mchungaji tu. Karibu baba mchungaji. Baba mchungaji umetukumbuka na leo umekuja. Hajajua nimebeba ajenda gani. Na wewe uko nyumbani huko, mimi nimeenda mwenyewe uelekeza. Nakaribishwa, naambia baba, nakushukuru nimeona nije, tushukuru Mungu basi baba, tuombe, tunaomba. Ehe, baba nimeona nikutembelee bwana. Tembe wala sina haraka. Ndio inapikwa chakula, hapo sijasema kitu kabisa, sijasema. Kwanza unaweza ukasema ukanyimwa na chakula, labda hiyo ajenda ikubalikiwe, subiri kwanza walete chakula mle kabisa, mkamilishe menyu. Sasa ndio mnataka sasa baba, mimi nataka kuondoka. Lakini kabla sijaondoka baba, nina habari njema. Ehe. Na habari njema, huyu binti yako huyu mwanangu huyu, unajua namchunga mimi, na hiyo habari unazo, japo kuwa wewe baba ujaja, labda unaabudu wapi huko, sawa tu. Lakini huyu binti alinipa kazi kubwa ya kumwombea kwa ajili ya kupata mume. Kama unavyoona baba. Najua nasema baba baba baba, yani Mungu ametupa hekima kabisa. Na unaweza ukasema unayemwita baba baba ukaona namzidi hata miaka, lakini najinyenyekeza ili nimpate, ili anipe jibu zuri. Baba, sasa alinipa kazi ya kumwombea kweli baba, tumeomba na yeye ameomba. Sasa Bwana ametujibu. Baba, Bwana ametujibu, tumepata mume. Lakini nimeona huyu binti kukueleza peke yake haitakuwa na uzito, nimeona nije mwenyewe. Kwa kuwa nimeithibitisha mwenyewe baba, kijana ni huyo, anatoka Nzega. Sema, samani mchungaji, nikukate kauli. Umesemaje baba? Nzega? Yani ni Mnyamwezi. Sasa labda hakutaka Mnyamwezi kweli, lakini naambia baba, najua na wewe unamuwahi. Baba ne, Najua ulikuwa mtaki labda Mnyamwezi, unajua hii ni kibinadamu, hata mimi ni mzazi kama wewe, lakini mabinti zetu, vijana wetu siku hizi, kwa kuwa tunamshirikisha Mungu Baba, tunamsikiliza Mungu zaidi kuliko matakwa yetu. Alafu Mungu kama ametuheshimu Baba, kafungua mlango kwa ajili ya binti yetu. Angalia mabinti walivyojaa. Hata kanisani kwangu kwenyewe wasichana wamejaa, warembo, wasomi, wengine wana kazi zao nzuri, ila Mungu hajasema nao, Mungu hajafungua mlango. Baba, kama amefungua kwako huyu, unaonaje baba tungepiga moyo konde? Kwa hiyo utegemee mtoto wako kupigwa hata siku moja, utegemei mambo ya uchawi hata siku moja, utegemei kuletea mashtaka mtoto wako kwamba mume wangu ni mlevi hata siku moja. Kwa hiyo mimi baba nimeona nije nikwambie hii ni neema ya Mungu. Mimi namshukuru Mungu ametujibu baba. Wewe fumba macho tu baba, mkubalie binti aolewe. Mambo mengine baba tunayakutaga huko, we mwenyewe unajua. Unajua mzee, miaka yetu sisi, unaanza kumwambia miaka yetu sisi haiko kama miaka ya vijana hawa. Sisi miaka yetu kulikuwa kwanza kupata kabila lako ilikuwa ni rahisi au dini yako, lakini kwa sasa ulimwengu unavyokwenda baba sio rahisi. Kwa hiyo kwa kuwa ni nchi hii Tanzania, na hata angekuwa kabila gani baba, wewe ubaguzi wa makabila ulishagaisha, ubaguzi wa rangi ulishaisha baba. Mi naomba tumruhusu binti yetu, tumfanyie wepesi, tuwaruhusu wale mabwana waje wajitambulishe, tuanze mchakato. Baba, nimeleta hizo habari, nashukuru sana umenisikiliza. Sijui baba unasemaje? Anaweza akasema yule mzee, bwana nimuulize na mama yake bwana. Wewe mama nani? Si ulikuwa unatusikiliza hapa na mchungaji? Ya unasemaje? Maana yeye ndiye ameleta hizo habari, ni njema lakini zina ukakasi. Mnyamwezi tena. Sasa mama naye Roho Mungu anasema naye kule, au Mungu anaweza akashughulika naye akatumia kinywa changu tukawa na kauli moja. Na anasema lakini baba Frank, mimi nilikuwa nadhani maneno ya mchungaji nimeyasikiliza kwa makini. Unajua Mungu ana namna nyingi ya kusaidia watu wake. Na wasichana sasa, baba, tukimkatalia huyu binti yetu asiolewe na huyu, mambo ya kabila kwanza hayana nafasi nchi ya sasa hivi. Alafu tunataka tuzeekee au tufanyeje? Hebu angalia kwanza amepata mume kwa namna hii, Mungu amefungua mlango jamani, eh? Sasa baba, mi naomba tufikirie upya. Uko wapi kwani? Nasikia kama uko nje. Nakuja huko tupange vizuri. Baba anatoka, wanaenda kuteta kule. Wewe unaletewa Pepsi ya pili, unapiga, unakula, unasubiri majibu. Sasa baadaye wanarudi. Baba mchungaji, nimerudi. Mama huyu bwana, sijui uliongea naye kwanza, maana mama naona yuko kama wewe hivyo. Kwa hiyo mimi nimeona tusibishane kwa jambo hili, binti yetu kwa kwetu mruhusu aolewe na huyo bwana ambaye wewe umeonyeshwa, umethibitisha ni yeye. Kwa hiyo mimi baba naomba mchakato uendelee. Naona sasa mchakato unaoendelea, kinachofuatia ni mchungaji anapeleka hao vijana. Sasa na upande wa mvulana hivyo hivyo na hivyo, kama mvulana hakuna vikwazo haya, lakini kama vipo bado mchungaji ndio kazi yangu. Mimi niko tayari kusafiri hata mpaka Mbeya kabisa, napambana nawapambania wanangu. Itanisaidia nini binti anazidi kwa miaka inakwenda, alafu mimi namweka masharti. Sharti kubwa kabisa kwa binti na mvulana huyu wawe wameokoka. Hilo tu, hilo ndio sharti langu mchungaji yeyote, mimi nadhani, kwa sababu kama ameokoka alafu akachukua mtu hajaokoka atamsumbua sana. Lakini swala la kabila halipo, halipo, halipo. Swala la elimu halipo kabisa. Swala la kwamba nimesikia na mtoto haihusiani, kwa sababu hawa mabinti zetu wanapata ajali ngapi barabarani? Sasa ukisema wote wenye watoto Bwana asiwaonyeshe waolewe, watakuwaje? Waende kwenye umalaya? Mimi nasema hivyo kama mchungaji. Haya mambo yapo kwenye nyumba zetu za ibada na tunakutana nao. Hawa ni watu wa kuwafundisha, na kama Mungu amemnyoshea mlango, amemfungulia mlango akapata mwenzake, na huko ndiko nakoelekea. Kuna kipengele cha kuwa wazi, kila mtu awe wazi kwa mwenzake, na amemwambia mwenzake kwamba ana mtoto au nikipige moja kwa moja nisirudi rudi huko. Uwazi ni muhimu sana. Baba, subiri hapo kidogo. Uwazi.
Binti awe wazi kwa mvulana, mvulana awe wazi kwa msichana, wazi kwa maana ya mambo yote. Dada, ni kweli tuliomba, Bwana ametuunganisha, ametujibu, na mchungaji amethibitisha ni kweli. Mimi nimekupenda kusema kweli dada, lakini sasa nisipokuwa wazi leo, kesho nitakuja kuumbuka, alafu ndoa itakuwa haina amani. Mimi naomba nikueleze ukweli. Mimi hapa nina tatizo la afya tu, nadhani ni afya tu. Unavyoniona hivi na utanashati na nini, ni kweli lakini dada, sijui na uko tayari nikwambie? Niambie tu kaka. Mimi nakojoa kitandani. Umeniruhusu niseme hilo ni tatizo, lakini mimi najua tunaweza tukaomba pamoja, Mungu akaniponya. Hiyo sio shida. Binti anasema kaka, usiende mbali, mimi hiyo sio shida. Sababu hata mimi ni mwaka jana tu tuliombea kwenye mkutano pale nikapona. Mimi nilikuwa naanguka kifafa kabisa, kifafa, lakini saa hizi sianguki. Sianguki. Kwa hiyo haya mambo tunamwachiaga Mungu kaka. Naanza kuchangamka. Mimi nakojoa kitandani, alikuwa kifafa, mbona imebalance. Lakini kaka, la pili nitaka nikwambie mimi, unajua mambo haya. Tulipokuwa JKT kuna afande mmoja alinibaka wakati wa mchaka mchaka, maana tumefundishwa na Dr. Mutashi tuwe wazi, haya mambo tukiyaficha baadaye atatuletea shida. Yule afande bwana kwenye mchaka mchaka, sina ile wala ile, akanipiga ngwara, akanilina nini hivi, akafanya mambo ya ajabu. Sasa kumbe nimeondoka pale, tumemaliza mafunzo, kumbe ni mjamzito. Sasa na mafundisho yalivyo, na kwanza nikamwambia na wazazi, wasema usiitoe mimba mwanangu, acha izaliwe. Huwezi ukajua kama itatoka kwa usalama au kwa shari, acha tu. Hauwezi ukajua huyu unayemtoa ni nani kwenye maisha yetu, mwacha azaliwe. Kwa hiyo kaka, ninao mtoto huyo wa ajali, na hata afande mwenyewe wala simkumbuki hata sura wala jina. Kwa hiyo sitegemei kwamba utapata usumbufu wa mwanaume au baba wa mtoto. Kwa hiyo wewe tulia, hao ni watoto wetu, tutawakutanisha, ni watoto wetu, tutalea. Eti kaka, hata anampa na mkono. Tunaanza na mtaji wa watoto watatu, hatujaanza kazi. Watatu kwanza, ambao wamepatikana hivi, wamepatikana hivi. Na Biblia inasema hao watoto waliopatikana hivyo, Biblia inasema hawana hatia, kwa sababu wenye hatia ni hao wazazi waliowazaa. Kwa hiyo kama wamekubaliana hawa wanandoa wamekuwa wazi kuwalea, basi tuwaachie nafasi hiyo, wala sisi wazazi tusiwe na kitu cha kuchangia au kuwazuilia, lakini tuwaombee Mungu awasaidie, sababu swala la watoto na lenyewe ni issue, lakini kwa kuwa wote wana tatizo linafanana, mi nadhani wataishi. Okay, sasa tunamaliza hapo hilo sasa sitarudi tena huko. Tunamaliza hapo, tunawapeleka sasa. Siku hizi tunapima afya kabla hatujaingia kwenye mchakato wa kulipa mahari, wapime kwanza afya, wapime afya zao, ionekane kwamba kiafya hakuna tatizo la kumzuia huyu kumuoa huyu au huyu kuolewa na huyu. Afya kwa maana kwamba siku hizi tunapima ukimwi. Unapima ukimwi, sio vizuri wala sio busara. Huyu ni mwathirika, huku akijua aenda aolewe au aoe mtu ambaye ni mzima. Hapana, tunamjibu pale pale. Kwa kweli jibu la Mungu lilikuwa ndio hilo. Sasa hatuwezi kujua Mungu ana maana alikuwa na kusudi gani, ila sasa tumepima kwa kweli iko 1 2 3, na ile zoezi la kupima lifanywe kwa usimamizi mkali sana kwa watu waaminifu, mchungaji mwenyewe au wazee wa kanisa ambao wanaaminika ni watu wazima, hakuna upendeleo ndani yake, hakuna majungu, hakuna rushwa. Tusipofanya hivyo, maana kuna na rushwa pia. Akaenda akahongwa askari nani, daktari akaandika negative, hakuna kitu, ni shwari. Ehe, ni shwari hivi, positive na negative au wanapimaje? Mimi sikumbuki, lakini hakuna tatizo, au kama kuna tatizo ndio zoezi linaishia pale. Ushauri wangu binafsi ni huo kwamba zoezi ishie pale kwa maelezo hayo. Au mvulana anaweza akajitokeza akajieleza, mimi jamani, ninahisi mimi sehemu zangu za siri hazifanyi kazi, ninahisi. Sasa pamoja na kwamba niliomba na Mungu amejibu, mimi nimeona ili niliweke wazi, sio tukafika kule tena ikawa ni tatizo. Mimi naomba tupime. Tunapima na hiyo.
Tukikuta kweli hakuna uwezekano wa kushiriki tendo la ndoa kabisa, kumbuka sisemi kuzaa watoto. Yaani tendo lenyewe halitakuwepo. Sasa ndoa ni kama tendo halipo, itakuwa ni ndoa ya namna gani? Kwa hiyo tunajadiliana, mambo yote yanazungumzika hapo. Tunaweza tukazungumza na mchungaji wa mvulana na mchungaji wa msichana, tukakutana na wazazi tukaliongelea kwa pamoja. Jamani, mambo yetu yalikuwa mazuri, lakini tatizo limetokea ndio hilo. Hawa watoto sio mpango wa Mungu kwa namna hiyo. Hatuwezi kulazimisha. Ndugu zangu, binti yangu, umesikia mwenyewe au uko tayari? Kwa kweli nilimpenda kaka Geoffrey, lakini kama ni hilo na yeye nadhani hawezi kulaumu mtu yoyote. Eti kaka Geoffrey. Naambia, na mimi ndio maana nimelisema, maana singekuwa nataka siningenyamaza tu kaenda kulionea huko huko. Ndio maana nimelisema hapa. Kwa hiyo mimi naomba tukubaliane kwamba hili zoezi tunamshukuru Mungu ametusaidia kwa staili hiyo, lakini nadhani tuishie pale. Kama Mungu riziki itakuwa mbele huko dada, haya, lakini mimi kama mimi nimeona niseme hivi. Basi mambo yanakuwa hivi, yanakuwa hivi, ule uwazi. Kumbuka natetea uwazi, lakini pia nakuja kwenye vipimo, tunapima nini ili hawa watu tukiruhusu kuja waende kukutana au kuoana au kuwabarikia ndoa yao, tuwe tumehakikisha kila kitu kiko shwari kabisa. Na sasa kipengele kinachofuata sasa, mambo yote wamepima, kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa. Kipengele kinachofuata ni kuambiwa mahari. Somo lijalo hilo sasa, kuambiwa mahari. Kipengele hicho hatuwezi kukiruka. Wanandoa, watoto wangu mnisikilize, usije ukajikuta kwamba mnashawishiana na mwenzako anasema mahari sio lazima kwetu, wana uwezo wao, hawana shida. Mahari sio shida, mahari sio fidia, mahari ni heshima ya Mungu. Alituheshimu tukawa tofauti na viumbe vingine. Sisi ndio tumepewa heshima ya kuoa na kuolewa. Viumbe vingine havioi wala haviolewi, vinapandana pandana tu, vinajaza, vinazaana zaana tu. Hivyo ni hayawani hao. Lakini sisi kwa heshima ya Mungu aliyotupa, kuna mahari, kuna send off, kuna sherehe ya harusi, kuna vitu vyote hivyo nitavifundisha hapa. Sasa nikuache kwa namna hiyo kwamba nikija nianze kwa kipengele cha kwenda kuambiwa mahari kiweje, kamati iweje ya kusema mahari. Mahali pengine nafikia mahali pa kumshauri mzee mwenye binti kama anaona wote wale hawakuna mtu mwenye akili timamu kwenye kamati yake, asimame mwenyewe kama yeye, maana yeye ndio mwenye mtoto. Hayo nitayasema siku hiyo, siku ya mahari. Leo naomba mniruhusu niishie hapo, itakuwa nadhani mmenipata vya kutosha, na Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Sasa nadhani nitambulishe tu kwamba Sibuka TV inapatikana katika kingamuzi cha Azam. Azam kwenye other channels, ukiziona zile channels zote zile mfululizo unakuja kuishia hapo kwenye other channels. Ukimaliza regional, religion, other channels. Namba 1 hapo unatupata kabisa. Kipindi kipo kila Jumatano, kila Jumatano saa 4 mpaka saa 5 asubuhi. Kinarudiwa Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Na Radio Lindi, Lindi FM inapatikana wakati wote. Frequency ni 87.5. Mnatupata, walioko Lindi wanafaidika kwa sababu haijaenda nchi nzima. Basi mimi niseme tu kwamba tumepata faida ya kutosha. Mungu awabariki sana. Kipengele kilichobakia ni cha muhimu sana mahali. Alafu tunaelekea sasa mwisho mwisho huko kwenye zile sherehe. Usiache kuendelea kuwa na shauku na hamu ya kusikia tunakoelekea. Mchungaji Dr. Jacobo Mtashi, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Namba zangu za simu ni 0767 493 793. Nyingine ni 0784 493 793. Nikuombee sasa, nikuage. Baba Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Sante kwa ajili ya muda huu mzuri, umetuheshimu watoto wako, umetupa tukawa mbele zako kujifunza. Zaidi sana mabinti zangu na vijana wangu wa kiume wenye mpango wa kuoa na mabinti kuolewa, wamesikiliza kwako Mungu, na wewe ndio mwenye funguo zote. Ninaomba ufungue milango na madirisha mbinguni kuwafanikisha katika jambo hili, na yote uliowaelekeza najua utawawezesha. Kama hilo la kila mtu awe na shughuli yake halali ya kujipatia kipato, utafungua milango wapate kazi, utafungua milango wapate mitaji. Naam, mambo yote yatakwenda katika mpango wako, na mimi nawaacha katika mikono yako, najua ni salama. Tujalie tena kipindi kijacho tukutane vivi hivi na zaidi ya hawa waliosikiliza na kutazama leo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Nikuage kabisa. Mungu akubariki sana.
EAGT.